Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Wengi mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania, baada ya kuahirishwa kwa mchezo wa siku ya jana, walikuwa wanategemea pia TFF ni kitu gani haswa ambacho watakizungumza sasa baada ya mchezo huo kuahirishwa. Mashabiki wengi pia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa walibaki wakipiga kelele kwamba wanahitaji fedha zao, wanahitaji viingilio vyao. Lakini pia baadhi ya viongozi wa zamani kwenye upande wa siasa pamoja na soka la Tanzania wameweza kulizungumzia swala hilo kwao kwa namna gani ambavyo pia wameweza kuliona. Lakini pia tumeona Kigogo naye ameweza kugusia masuala haya ya TFF kwamba mambo kama haya bwana inabidi yafuatiliwe kiusawasawa. Lakini pia Edo Kumwembe kupitia Twitter pale naye kaposti kaandika kwamba sasa tumeelewa ni kwa nini FIFA hawahitaji serikali iingilie masuala ya michezo, na ndicho ambacho kilitokea kwa siku ya jana. Wanakuambia kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yanga iko sahihi kwa maamuzi yake. Kwa nini? Kanuni iko wazi, utaratibu wa mabadiliko ya mechi, taarifa itoke masaa 24 kabla ya mchezo. Badala yake taarifa imetolewa masaa 3 kabla ya mchezo. Bahati mbaya zaidi, sababu iliyotolewa na wizara haijawekwa wazi. Mpira unaendeshwa na kanuni na si maagizo. Otherwise TFF wangetumia lugha rafiki ya kuwashawishi wahusika. Mazoea ya baba kuamua yalichukua nafasi. Badrak leo siku ya jana pia tukaona yanagonga mwamba. Ilichokifanya Yanga ni ujumbe tosha tu kwa dunia na itambue weledi wa viongozi wetu. Just imagine ni hawa hawa Yanga ambao wana malalamiko ya kutosha kutojibiwa barua zao za malalamiko kadha wa kadha. Unategemea nini hapo? Wanakwambia kwamba dawa ya kiburi ni jeuri. Maumivu ambayo Yanga na klabu nyingine zimekuwa zikiyapata, faini na adhabu kali kwa kukiuka kanuni, ndiyo hayo hayo yamewapata watunga kanuni na wapitishaji wa kanuni TFF. Kitu kikubwa ambacho pia tunasubiri ni kauli ya rais mwenyewe Wallace Karia. Nini ambacho atakizungumza baada ya mchezo huo pia kuahirishwa. Lakini pia nimesema tu kwamba viongozi baadhi wameweza kuposti. Nimeona Festo Richard Sanga ambaye alikuwa ni kiongozi ndani ya klabu ya Singida akaandika hivi: soka ni mchezo wa hisia, tena hisia kali. Kilichotokea kingeweza kusababisha maafa pale taifa. Watu wameingia hasara, muda wa fedha zao, ratiba ya michezo ilitangazwa siku nyingi. Hakuna tukio la dharura lililotokea la kushawishi kubadili ratiba. Hongereni Yanga kwa msimamo thabiti. Lakini pia Zitto Kabwe Twitter naye pia aliweza kupost na kuandika kwamba nimesikitishwa sana na uvurugwaji uliofanywa katika mechi ya leo ya Simba na Yanga. Naunga mkono maamuzi ya Yanga kutotii mabadiliko. Ni uamuzi wa kijasiri. Ninatarajia kuwa waliohusika na kadhia hii katika wizara na TFF watawajibishwa kwa kuharibu furaha ya umma katika michezo. Lakini pia kumbuka, aliyewahi kuwa katibu wa TFF Angetile Osiah naye aliweza kuandika kwamba mechi iliyopata promotion ya miezi 3 imevurugwa na barua ya TFF ya paragraph 3. Naye Dismas Ten ni kama utani vile kupitia Twitter akaandika kwamba kikanuni Yanga wametimiza taratibu zote za michezo, hivyo wanastahili pointi 3. Wamefika muda sahihi wa mchezo na kusubiri kwa dakika 15. Bahati mbaya mpinzani hakutokea uwanjani, ni wazi wanastahili pointi 3. Nje ya hapo ligi itakuwa imeisha. Mambo mengi yanaendelea, lakini pia mashabiki wengi wamekuwa wanazungumza kwamba safari zao ambazo pia walikuwa wanajua wengine wanaondoka siku hiyo hiyo, mechi haijachezwa, hasara kibao. Tumeona wengine wanataka fedha zao. Yani mambo ni mengi ambayo yanatokea kwenye soka la Tanzania. Mimi nikuombe tu toa maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa TFF. Neno lolote la kuwaambia TFF kwenye uongozi wao, lakini pia neno lolote la kuwaambia vilabu vyetu vya hapa nchini.
Kutokana na sheria na kanuni za mpira wa miguu ndani ya Tanzania. Uweze kutoa neno pia, unaonaje mwendo wa soka la Tanzania mpaka hapa ambapo tumeweza kufikia? Mimi naitwa Chicharito JR, uko Instagram nitafute Chicharito JR Mwango Mola, lakini pia